Leo wote ambao mmekuja, karibu sana na Mungu awabariki. Wakorintho wa pili 9 na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Mimi naitwa Bishop Catherine Malenya wa Faith Believers Church Kakamega hapa hapa. Kwa hivyo ninapohubiri nahubiri kama mtumishi wa Mungu, najua unaenda kubarikiwa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya somo letu la siku ya leo. Napoanza kutafsiri na andika uwepo wako mtakatifu. Baba, shuka mahali hapa kwa kila roho ambayo iko tayari kusikia neno lako. Ni kwa Yesu Mkombozi tumeomba na kuamini.
Wakorintho wa pili 9. Kwa habari za kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuwaandikia, maana najua utayari wenu ninaojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya mambo ya leo ya kwamba shukran ama Krismasi kila mtu anatoa, si mambo ya kuandikiwa na kutangaziwa kila siku, maana ni kitu ambao mnatambua na mnajua. Haleluya.
kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao.
Yaani mwaka mzima Mungu alikulinda akakupea afya na familia yako, hata kama ulipitia changamoto, lakini alikusimamisha mpaka siku ya leo. Bwana asifiwe. Paulo ndiye anasema mwaka mzima Mungu amekulinda.
Lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusipatilike,
Nilituma watumishi kama wakina Pastor Enoka na watumishi wengine kwa mikutano ya nyumba kwa nyumba mwaka mzima, kuwatia moyo na kuwaweka kwa laini na kuwarekebisha mahali ambao mnakosea. Kwa hivyo nashukuru pia watumishi ambao walijitolea kusimama na kanisa mpaka kufika siku ya leo. Nashukuru washirika ambao waliendelea kusimama mpaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
mpate kuwa tayari kama nilivyosema,
Wanasema kwamba matangazo inapotangazwa, mahimizo wanapohimiza, wanakuweka tayari kwa ile kazi ambayo inakuja kesho ama kwa wakati fulani. Kwa hivyo siku ya leo tuliwekwa tayari, kila mtu anajua kile kitu ambao anatakana afanye. Leo ni siku ya kuleta Krismasi na Mungu amekulinda mwaka mzima kutoka mwaka uliopita tarehe kama ya leo mpaka leo, anataka umshukuru. Ndiposa walikuwa wanakutangazia wakakupea mpaka bahasha ili ikukumbushe kila wakati ya kwamba kuna Krismasi ambayo utaleta kanisani. Unajua, kumbuka tu hii ni Krismasi, sio shukurani. Shukurani tutakwambia.
kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na wakukutane hamjakuwa tayari, tusije tukatayarika sisi.
Wanasema kwamba wakati nimesimama hapa na ninataka kuwakumbusha leo ni siku ya kutoa Krismasi na mtakuwa tayari, mtakuwa mnaaibisha watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanawafunza na kuwahimiza na kuwaelekeza. Lakini kama mtakuwa tayari, mtawapea nguvu ya kujua kwamba mnawatii na kusikia sauti ya Mungu kupitia ndani yao, maana yale waliwaambia ndio mnataka kutenda leo. Kwa hivyo mtakuwa mnawainua kiroho.
Katika hali hiyo ya kutumaini, basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioiahidi tangu zamani,
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema kwamba kila kitu kina karama. Wokovu una karama, maisha yako ina karama, watoto wako wana karama, mzee wako ako na karama. Kila kitu ambacho tunafanya katika hii dunia kiko na karama. Sasa wanasema hao wajumbe walipotumwa kwako walikuja kukuelekeza na kukwambia kwamba karama ya mwaka huu utatoa 50,000, utatoa 20,000, utatoa 100,000 kwa ajili ya kushukuru Mungu. Ndiposa unaona makanisa ingine wanapimia watu, maana watu walikuwa wamefifia. Wanapoambiwa leta, wanaleta tu kenye wanataka. Sasa Biblia inasema inafaa wawe wakipimiwa. Wanaambiwa tu ulete kiwango fulani, si dhambi, inafaa. Bwana asifiwe. Maana ni maandiko inaturuhusu kuambia.
ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu.
Haleluya. Hebu kila mtu pigia Bwana Yesu makofi. Wanasema kwamba utatoa lakini si kwa unyimavu. Yaani uko nayo na Utatoa kwa moyo safi kwa sababu ya Krismasi. Hautatoa kwa moyo wa kunyimana. Sijui hapa Paulo alimaanisha nini? Alimaanisha kwamba kuna watu wako na uwezo, lakini hiyo uwezo wao hawautumii. Hawatumii hiyo uwezo kwa ajili ya kujitolea katika nyumba ya Bwana. Wanafinya uwezo wao kabisa. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati watu huwa wanaona nyinyi, kila mtu amenifanyia hivi. Anasema wewe Bishop, bwana maisha yako iko hapa kwa sababu washiriki wako ni watu wa nguvu. So wanaonaga kwa TV mmekaa smart. Bwana asifiwe sana. Alafu tena wanafuatilia wanaona mmejaa, mmeshona kushona. Sasa utasema kweli ninaenda kwa bishop fulani atakwambia bishop wewe ndio utanisaidia. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu mtu unamwangalia tu na unajua anajiweza ama kwa hivyo nyinyi mnajiweza, si ati hamjiwezi. Na sitaki mpokee jina ya kwamba hamuwezi. Nataka mjiweke kwa level ya kwamba mnaweza. Haleluya. Wakati mnajiweka mnaweza, ndio maisha yenu inaendelea kusonga na mtapanuka zaidi. Ile kidogo mko nayo itazaana na ikizaana itakuwa kubwa. Bwana asifiwe.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Yaani Biblia inasema, Paulo anasema kwamba hii barua alipoandika, aliandika tu na akaituma, hakutaka kuongea na hao watu uso kwa uso kama mimi na nyinyi. Akasema ya kwamba kama watapanda hapa watavuna hapa, wakipanda kwa ukarimu watavuna kwa ukarimu. Sasa leo, hebu kila mtu angalia hapa. Leo kila mtu utapokea tu baraka zako kulingana vile umebeba. Hiyo utalaumu mtu. Kama umebeba shilingi 50 si shida, kwa mwaka ujao utapata 500 ikusaidie. Kama sababu kile vile una huwezi badilisha maandiko, vile inasema ndio vile mambo iko. Sasa sijui umejipanga aje, maana ni kitu ulitangaziwa na mitume. Biblia imetuambia walitumwa, wakakuja, wakatutangazia na wakatufunza na wakatuombea. Sasa ikafika leo tu ni siku ya kufanya nini? Kupeana na kubarikiwa na kuenda nyumbani. Bwana asifiwe.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana
Hiyo ndio shida. Bwana asifiwe. Hiyo ni shida. Ukitoa Krismasi yako ama sadaka ama fungo la kumi ama shukurani kwa roho ya kinyongo, ni kama unalazimishwa, haisaidii. Unatoa na inaenda tu, hata haina maana. Bwana asifiwe sana. Sasa wanasema usitoe kama mwenye unasukumwa ama unalazimishwa, utoe Krismasi yako kwa moyo wa kujitolea, moyo wa upendo, yaani mwenyewe tu ukuzwe. Bwana asifiwe sana. Hata juzi nilienda kwa mkutano fulani, nilikuwa nimealikwa, nikaenda na huyu Rose, alisutuka. Yaani vikapu ngapi? Kubwa hivi. Lakini washiriki wana shida. Wakajaza moja, wakaleta ingine wakajaza pesa. Pesa, yani wanataka pesa. Kwa hivyo watatoa kwa madhabahu ili waombewe na wabarikiwe. Si kwa moyo wa kulazimishwa. Bwana asifiwe. Mpaka saa hii watu mimi wenye nilienda nao wananiuliza, nawaambia sijui nyinyi vile mnakaa, nyinyi hamna au wako nayo. Sababu nyinyi mmejifanya hamu. Basi utaendelea kuwa huna na upate jina na mbinguni kwa kitabu cha watenda mema kama wakina Dorcas uandikwe hauna, na ikae hivyo, wakiita majina wanafika kwa ule sina. Sasa wakifika kwa sina, haja gani ya kusoma? Kama sina, sina, sina ni watu 10, tukifika kwa hiyo list ya sina, sina tunaruka. Tunafungua haraka list ya watu kusema kwamba 10,000, 20,000, 50,000 tunasoma. Lakini tukifika kwa hii list ya sina, sina, tunafunga, maana hata haina maana ya kusoma. Maana hana. Sasa unamsoma kwa nini? Ni kama unamjaribu. Wacha kumsoma. Enda kwa mtu ambao utamsoma na atende. Sasa tumeanza na mafundisho inasema ya kwamba Mungu alikulinda mwaka mzima. Na anataka leo utoe Krismasi ya kumshukuru Yesu Kristo. Sasa leo kama ulifikirianga ni ile miaka, hii mwaka ni tofauti. Corona ilikuwa huku kufa, alafu waje kuambia Mungu asante. Kweli kweli.
Bwana asifiwe sana. Watu walipoteza watu wa maana, watoto wao, wengine wazazi wao, na wewe Mungu alikulinda. Hii mwaka ndio inafaa tuambie Mungu asante, na hiyo asante ya upendo, ya kujitolea, sio ya kulazimishwa. Kwa hivyo kama uko na lazima ndani ya moyo wako, tafadhali wakati utaanza kutoa usikuje. Na kama utakuzwa unaona ujitolee kwa Mungu, uambie Mungu asante. Tukianza tu kutoa, wewe ukuwe wa kwanza kufika hapa. Tuendelee.
Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Yaani unaona Mungu anataka akubariki na akubariki kila siku, usikose kitu. Na ukiwa hujabarikiwa, uendelee kuwa mwenye matendo mema katika nyumba ya Bwana, katika nyumbani, hata kwa jirani, kwa mtu yoyote ambaye atakuwa karibu na wewe. Bwana asifiwe sana. Yaani hata mimi kuna mshere mwingine tu jirani yangu amenitegemea tu mimi. Bora tu anione. Sikukunywa chai na amekunywa. Sasa hiyo ni wivu. Ameshazoea tu huyo ndio Mungu wangu, nikimuona basi maisha iko sawa. Mimi ni mgonjwa na hata si mgonjwa nampea. Sasa inafuata kuna watu fulani wa kutegemea katika maisha yako. Na wasikutegemee kwa sababu wanakufinya, wakutegemee kwa sababu wewe ni mtu wa kujitolea. Bwana asifiwe sana. Yaani wanajua tu wakifika kwako mambo yao iko sawa. Hata nataka leo Mungu ajue tu wewe ukifika kwa hii kanisa, kanisa liko sawa. Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
Si unaona imeandikwa ya kwamba mtu alikuwa na mali na akachukua mali yake akakawa kawa kwa maskini, haki yake ilikaa milele. Hakuna siku alikosa chakula, hakuna siku alikosa nguo, hakuna siku alikosa school fees, hakuna siku alikuwa mgonjwa akakosa pesa ya hospitali, maana alikuwa amejitolea kusaidia wale ambao hawajiwezi. Bwana asifiwe sana. Sisi Faith Believers Church ni watu wengi. Hata tukiamua leo kila mtu akuja na mchele kilo moja moja, tuite maskini, sio wa Faith Believers, maskini tu wenye wako katika kijiji, na tuweke mkutano hapa Ndurambi Primary ama hapa Shikoti Chief Center, watu watajaa na wote, kila mtu atapata chakula, na hiyo ndio kuinuka kanisani. Mmetuachia mimi na Isaac tunafanyanga ama tufanye? Sisi wawili huwa tunakawa chakula ya Christmas na tunakawanga watu wachache kwa sababu mapato yetu haijafikia kiwango ambacho tunataka. Haleluya. Lakini tukijitoa tu washiriki tuseme nyinyi hii road mtaleta mchele, nyinyi mtaleta sukari, nyinyi mtaleta mahindi. Tuwezi lisha maskini. Ni inafaa tuanze kufanya vitu kama hizo, kanisa lifanye nini? Na pia sisi tuinuke. Tusikae tu hivi, hapana. Hiyo sisi tunakataa sasa. Tufundishane mambo ya ukweli na ukweli ituweke huru.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu.
Si unaona, baada ya hiyo kujitolea katika nyumba ya Bwana, Mungu naye ataongeza mazao yetu, itaongezeka zaidi. Ndio unaonaga kuna watu wengine tu ng'ombe ikizaa hakuna siku atakunywa maziwa kama hajaleta kanisani. Iombewe, watumishi wakunywe, ndio maziwa iendelee kutoka. Akivuna maharagwe unaona tu na amebeba kwa beba bag. Mpaka alete waombe ndio aende akule maharagwe. Anataka shamba yake iendelee kuwa na mazao mengi. Bwana asifiwe. Hao ni watu ambao walisoma hii kitabu na wakaishika na bado wanaikitumia.
Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu.
Amen. Bwana asifiwe. Tukipata utajiri tuambie Mungu asante. Tusione kama hiyo utajiri ni yetu. Tuambie Mungu asante kwa ile utajiri ambao atakuwa ametupatia. Yaani Paulo anatufundisha vizuri kabisa. Haleluya. Utajiri haiwezi kuja bila kujitolea. Na utajiri haiwezi kaa bila kutawanya. Lazima ugawe ndio iongezeke.
Maana utumishi wa huduma hii hautawatimizia watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi upewao Mungu.
Bwana asifiwe. Wakati tunaleta shukrani, tunaambia Mungu asante kwa uzima. Malaika mbinguni na Mungu wetu anafurahi.
Wakati anafurahi, maisha yetu inaanza kubadilika kuanzia saa hiyo. Kazi zetu zinapanuka, biashara zetu zinainuka, watoto wetu wanapata kazi. Maana tena kitu ambacho kimefanya hatuna amani. Unajua kuna watoto wengine hawajui kutolea Mungu. Inafaa wewe mzazi unajitoa kwa ajili ya mtoto wako. Unachukua pesa, unaweka kwa bahasha, unaandika jina ya mtoto wako, unasema hii pesa napeleka kwa madhabahu. Ninataka wanapoomba mtoto wangu apite mtihani, mtoto wangu apone magonjwa ambayo imemsumbua kwa muda fulani. Ninapeleka dhabihu kwa madhabahu ya Bwana ili dhabihu hiyo iondoe laana kwa mtoto wangu, afanikiwe apate kazi. Unaongea hiyo maneno yote, unalia machozi na unaweka hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ukiweka kwa roho, yani umejisikia ndani ya roho yako itafanyika. Lakini ukikuja kwa kujilazimisha hakuna kitu kitafanyika. Kwa hivyo Mungu anasema anapenda watu wa kujitoa na kumtolea kwa roho ya moyo wa shukrani.
Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote.
Tena mtu wanasema kwamba ukarimu wako ambao umejitolea umefanya mpaka Kristo anatukuzwa na watu wote watatukuza Kristo kwa sababu ya ile ukarimu. Number one, umeleta kiti watu wanakalia. Hiyo ni nini? Ukarimu. Uliona ulete viti kanisani watu wanakalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza hata leta kitu kama hii. Hiyo ni ukarimu. Uliona kanisa lako linafaa kukaa hivyo. Bado Mungu ataendelea kukupanua. Bwana asifiwe sana. Umeona pengine watoto wa Sunday school hawana manguo, unashona. Hiyo ni ukarimu ndani ya moyo wako. Mungu anapoona wamefaa, anakubariki. Hata wewe utajua unabarikiwa kwa njia gani. Kumbe ulifanya kitu ikafurahia Mungu. Kwa hivyo tuanze kufanya vitu ambavyo vinaweza fanya pia sisi tubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Pia tupanuke katika maisha yetu. Na hiyo tu ni kutoa. Hakunako njia ingine, ni kutoa. Kama ulikuwa umekwamia fungu la 10, ole wako, maana mwaka huu haukubarikiwa. Anza kutoa ili mwaka ujao njia zako zipanuke.
Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Bwana bariki maandiko.
Sisi tunapowaombea kila ombi langu, mimi kama mtumishi wa Bwana, mimi kama askofu, iwe nimelala, iwe niko kwa ward, iwe niko nyumbani, iwe mpaka lazima nitaje mshiriki. Iwe saa 8 ya usiku, iwe saa ngapi, lazima nitaje kwa maombi yangu mtu ambaye anaitwa mshirika wa Faith Building. Maana huyo ndio kazi ambayo Mungu alinipea. Sasa lazima niombee kazi yangu. Haleluya. Lazima niombee kazi yangu inawiri. Lazima niombee kazi yangu iwe kazi ambayo iko na amani. Kwa hivyo wakati tunaomba lazima tuwataje. Na tunawataja ili mfanikiwe katika njia zenu, ili mshinde vita ambavyo vinainuka katika maisha yenu, ili muwe watu ambao mko na roho ya utu ya ndani, msaidie mwingine na mwingine na kanisa lenu. Haleluya. Sasa watu walitoka kwa kanisa kama hapa ketu kitambo, watu wanajenga makorofa, na ukienda hapo hata si washiriki wengi, si wengi, lakini siku hizi nani bado anashiriki kwa hii lewe vira nyumba yao. Hii si kanisa yenu, kanisa yenu ni koro. Na nyinyi mmekwamia kwa haka kanisa yetu. Hii mmepita hii. Hata wewe hebu jiangalia kama unatosha kushiriki kwa hii. Mimi hapana, mimi nimeshinda hii sasa. Wewe uko sawa? Wale wako sawa na hii kanisa mkono. Wale wanaona saa hii ni ghorofa kuanzwa mkono. Anzeni pigeni hapo matofali, si bishop huwa anapika. Bishop anakuja kuweka mkono. Haleluya. Matofali ndio hii hapa. Ghorofa mnaanza. Yaani mnafanya vitu gani? Ombeni Mungu awapatie nguvu. Mwaka ujao muinuke kabisa. Muinuke nyumbani na muinue kanisa. Muinue kikazi na muinue kanisa. Biashara yenu inuke na kanisa inuke. Haleluya. Tunaenda kitabu cha mwisho, Kumbukumbu la Torati 14. 14 kuanzia penyewe Kumbukumbu la Torati. Hiyo ndio kitabu chetu cha mwisho.
Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu wala msifanye upaa Katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa.
Bwana asifiwe. Nyinyi mmekuwa watoto wa Mungu, aliwachukua ili mtumikie na akawachagua kutoka katika familia zenu. Ndiposa akawaita Wakristo na ndiposa nyinyi mnasimama na yeye kila wakati. Msichukue na mkaingia kwa mambo ya watu waliokufa kitambo, mkaanza kufuatilia vimila, maana saini wakati watu wameinuka na vimila, ni saini wakati wa Yesu kuzaliwa. Wewe weka bidii kwa maombi.
Kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana.
Nyinyi ni taifa takatifu, Mungu amewachagua. Hata ukiwa na shida aina gani, omba. Ukiona uzito aina gani, imba wimbo ile ambayo unajua ukiimba. Unajua kuna watu wengine wakikasirika kuna kitu inakaanga hapa. Na hao watu wingi wao huwa wanafura hapa shingo, huwa wanafura juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiona hiyo kitu imekuja hapa, anza tu kuimba polepole wimbo yenye unajua ukiimba ama chukua tu Biblia soma. Utamaliza tu kuimba hiyo kitu imetoka na unarudi sawa na upako unashuka. Usiweke wewe ni taifa takatifu, umechaguliwa na tena unajirudisha nyuma. Enda mbele katika utakatifu.
Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi.
Wanasema Mungu amekuchagua. Watu huko nje wamelewa, wameanguka kwa barabara, wako na vituko tofauti, lakini wewe uko kanisani umetulia. Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Na vile amekupenda, endelea hivyo. Hata wewe Moses usichoke kusimama kura. Kuna siku utapita. Kuna siku tu utapita. Kwani Faith Believers iko aje yenye haiwezi kuwa na mheshimiwa? Na watu hao wote wakiamua tu wanalia na wanaomba, mbona usipite? Usichoke na usichoke. Kama bado uko mzima, mpaka tuende pale, mpaka utaenda huko. Utaenda tu, utaenda. Usichoke. Bwana asifiwe. Mimi sipendi watu wa kuchoka. Nataka mtu anashindwa na anasema Mungu, najua wakati wangu bado. Watu wanacheka, alijifanya akaanguka, na wewe unajua Mungu, wakati wangu najua bado. Hata saa hii ungepita, si unaona corona iko. Mungu ni mwaminifu sana. Kila kitu anapofanya tusio tunamlaumu. Anakuanga na kusudi. Umekuwa huko unaona watu wanalia wana pesa. Alafu Mungu aliona mtu wangu tu ananiimbia kanisani. Shinga wachama kuimba mabasa banga mro. Aenda atasema nitampea kura, atapita wakati kuna pesa. Hakuna kuchoka. Kama umeamua usichoke. Endelea.
Usile kitu chochote kichukizacho. Wanyama mtakaokula ni hawa.
Sasa mwenye kunywa malwa indaba sijui nini kwa sababu ya Krismasi. Krismasi ni kutulia na kuomba. Bwana asifiwe. Ni kutulia na kuomba na kujiheshimu. Msiende kukunywa hizo vitu zenye wanataja, hata wengine mtaenda kuchinja vitu zenye manguruwe vitu gani. Tulia tu kawaida, kula tu vile huwa unakula kawaida, vaa tu vile huwa unavaa tu kawaida, na uone tu Mungu anakupenda. Nano utaona mtu amenunua nguo wewe unataka na una, itakuvuja tu moyo ufike kwa Krismasi kama una amani. Tulia tu vile uko na ukuwe na amani. Bwana asifiwe sana. Furaha yangu, haleluya. Kwa hivyo sisi ni taifa la Bwana Mungu lililo takatifu, na watakatifu wanatembea katika utakatifu. Kwa hivyo kitu cha maana leo ni siku ya kutoa. Sasa hajakani tuhubiri sana, na siku ya tarehe 31 ni ya kukesha mchana mpaka jioni. Na tunaenda wapi? Kulala, sio kuenda kwa baa ushikwe huko uchapwe. Tulia tu kwa Ukristo, jiheshimu tu. Unajua ukijiheshimu hata watu wakisema mtu mmoja anasema huyu pastor si mzuri, watu 10 wanasema hapana, amefanya nini? Amefanya nini? Amefanya, sisi tujaona. Kwa hivyo wakati unakaa katika utakatifu pia kuna watu wanakuona na Mungu anakuona. Sasa heri kujiheshimu kuliko kutaka heshima ambayo hakuna. Matendo yako tu itakufanya uheshimike ama ukataliwe. Kwa hivyo kuanzia leo tunatembea katika utakatifu.
Tunakuabudu Jehova. Wewe ni Mungu unastahili sifa na utukufu. Oh.
Omba Na uanze kuambia Mungu, kabla sijatoa Bwana. Kama unajua umemwimbia, kama unajua siku ingine, kama unajua, ambia Mungu. Ambia Mungu, nyenyekea mbele yake, mwambie nimekukosea Baba. Oh Baba, nimekukosea ndiposa nimeteseka hii mwaka. Mwaka ujao Baba, naomba nifunguliwe katika njia zangu. Nataka baraka zako. Nataka njia zangu zifunguliwe. Nataka amani yako Baba. Oh Baba, wewe ndiye Mungu ambaye unaweza Jehova. Ni nani kama wewe Jehova? Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu ambaye unatenda, unafufua Baba. Hata wengine biashara imeanguka, fufua leo. Fufua leo Bwana wa majeshi. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Mungu wa amani, Mungu wa rehema, tunakushukuru. Tunaomba baraka zako kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, gusa wapendwa kuanzia siku ya leo. Wafungulie njia zao. Fungua maisha yao. Fungua njia zao. Biashara yao ipanuke. Wengine wana kazi wafunguliwe wapate kazi. Wengine wanafanya kazi waongezwe mshahara. Maana unaenda kutenda kuanzia leo. Ninakemea vifungo vya shetani ambavyo vimewatesa hii muda yote. Wakifanikiwa mapepo inakuja kuiba baraka. Ninamwamrisha huyo pepo wa laana za ukoo, wa uchawi, wa wivu na chuki katika jina la Yesu. Shetani toka! Pepo toka! Asante Bwana, wanapoinuka wainuke na upako na neema yako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.